Jini wa Bahari sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 4 tulisha pale ambapo kulikuwa na mazungumzo ya watu waliokuwa kwenye kikao chini ya mti. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 5. Kuruthumu alikosa raha kabisa kutoka amalize kuzungumza na simu ile. Alikuwa ni mnyonge na mida ya saa 6 mchana alikuwa akajilaza zuliani akiwa anabadili tu channel ya TV. Dakuruthumu, Dakuruthumu, alikuwa na mdogo wake aliyekuwa anaingia ndani kwa mapepe. Abe, nini tena mdogo wangu bwana spidi hivyo? Kuruthumu akamuuliza vile mdogo wake mfululizo. Shikamoo dada, akasalimiwa. Maraba. Ehe. Mtoto akaileta mbele mikono yake ambayo alikuwa ameiziba kwa nyuma. Nini? Nilikuwa hapa getini naingia ndani. Kaka moja akaja na kuniambia nikupatie wewe huu mzigo. Mtoto alijieleza vile. Mama alisemaje? Si alisema kwamba usizungumze na watu ambao wajue? Kuruthumu akawa mkali ghafla na dogo akanywea. Baadaye akapokea kile kimfuko kidogo na kisha kutoa bahasha ndogo ndani. Juu ya bahasha ile lilikuwa nasomeka jina la Nurdini. Kuruthumu alikaa chini na kisha kutabasamu. Dada, kumbe unamjua? Alishtukia swali kutoka kwa mdogo wake. Alikuwa ameshasahau kabisa. Yeye alikuwa amehisi kwamba labda alikuwa mwenyewe. Namjua. Nenda kabadilisha nguo uje unywe chai, alimjibu vile mdogo wake na kisha kumuondoa pale kisomi. Dogo akaondoka sebuleni na kumwacha Kuruthumu akiwa anafungua bahasha ile ambayo ilikuwa imempa tabasamu. Ndani ya bahasha ile aliona karatasi iliyokuwa na ujumbe mfupi. Kulikuwa na boksi mbili za chocolate. Akaweka pembeni chocolate na kisha kusoma ujumbe uliokuwa unasomeka. Pole sana kwa kununa kipenzi. Kuna mambo nilikuwa nayashughulikia, lakini nakuomba utoke hapa nje nikuone. Kuruthumu alitoka nje na karatasi ile kama siamini kabisa. Alikuwa anaangaza angaza huko na kule, lakini bado hakumuona. Akarudi ndani na kisha kushika simu yake. Kabla hajafanya chochote akapokea ujumbe na kisha kufungua. Yaani ni kweli umetoka nje? Naye nimekuona. Toka tena basi utanikuta. Nilijificha tu usinione. Kuruthumu akajikuta akiwa anacheka kwa nguvu. Dada, tayari. Bali kwa mdogo wake aliyekuja kuzungumza vile. Sawa. Chukua CD ya katuni na kisha uangalie. Wakirudi wenzako na kisha mkisha kula basi baadaye madrasa. Kuruthumu alimpatia ratiba ile mdogo wake. Nataka Tom na Jerry. Dogo alizungumza vile peke yake. Kuruthumu alikuwa anapiga hatua kutoka tena nje akiwa na simu yake. Mlangoni hakuwa na mtu yoyote. Akasikia mlio wa ujumbe kwenye simu yake. Akafungua na kisha akausoma ujumbe ule. Njoo mbele kidogo. Nakusubiri mlangoni wakati hata barua ya uchumba sijaleta. Sijipendi mimi. Kuruthumu alijikuta akiwa anacheka tu kwa akiwa anavuta hatua kusogea mbele. Nurdin akajitokeza na Kuruthumu akatabasamu. Mzee Kauzu alikuwa kwenye biashara yake ya samaki. Alikuwa amejizorea umaarufu mkubwa sana mtaani kwa biashara yake ya samaki. Samaki wake walikuwa wanapendwa sana. Ilikuwa ni nadra sana kukuta bado anao mida ya saa 12 jioni. Alikuwa anaanza kuuza saa 9 na mpaka saa 11:30 au saa 12 anakuwa ameshamaliza tayari. Walikuwa wanaendelea kuuza wengine waliokuwa wanauza mpaka saa 3 usiku, lakini yeye alikuwa anamaliza mapema sana. Ilionekana kwamba alikuwa anauza sana kutokana na umaarufu wake, lakini haikuwa vile. Mzee Kauzu alikuwa anauza samaki akiwa uchi kabisa. Hakuna aliyekuwa anajua zaidi ya wanachama wenzake ambao kwa wakati mwingine walikuwa wanaenda kufanya yao kumsaidia kuvuta wateja. Na kuna vitu watu tunaviona vya kawaida, lakini huwa si vitu vya kawaida. Inawezekanaje unaenda kununua samaki unakuta wateja wengi, lakini hujali, unasubiria ile hali pembeni yako pia kuna meza nyingine na samaki tena wa bei kama ile ile. Yapo katika maisha ya kawaida na hutokea katika mazingira tofauti tofauti, sokoni na hata madukani pia. Mzee Kauzu akiwa amemaliza kupanga samaki alikaa na kungoja wateja, na alikuwa uchi wa mnyama. Kabla hajaanza kupakia wateja, akapita kijana mmoja mweupe aliyemtazama sana. Mzee Kauzu akapata na wasiwasi, akajua fika kwamba yule kijana amegundua na kuona kwamba yuko uchi kabisa. Akaingiza mkono wake kwenye kapu na kutoa dawa fulani.
Akaipaka machoni na kisha kumtazama kijana yule. Lengo lake lilikuwa ni kuzima nguvu za yule kijana na kumsahaulisha alichokuwa amekiona. Alikuwa anahisi kizunguzungu, na akiwa katika hali asiyoelewa kabisa akasikia sauti masikioni mwake ikizungumza. Uwezo wako mwisho kwa wenye uwezo wa kupewa. Mimi nimezaliwa nao. Kaa mbali na ukuwa na sababu ya kutaka kupambana. Alishtuka sana na kujikuta chini akiwa ameanguka na kiti ambacho alikuwa amekalia. Watu waliokuwa wameanza kuja kununua samaki walimnyanyua na kumpatia pole mzee yule. Pole sana mzee. Umezeeka sasa, waachie wanao. Mmoja alisikika akiwa anazungumzia vile. Mzee Kauzu alimpiga jicho kali huku akiwa anasema, asanteni sana. Sijaumia sana. Nilikuwa nimesinzia tu kidogo. Wangemuona alivyokuwa, wasingemnyanyua kabisa mzee wa umri wa miaka 70 akiwa uchi. Alikuwa anatisha. Mzee Kauzu alijikaza na kuketi na kuendelea na biashara. Wateja walikuwa wanamiminika kama kawaida yake. Maneno aliyoyasikia akiwa katika hali asiyoelewa yalimnyima amani kabisa. Hatimaye akamaliza biashara yake, na alipofika tu kwake akaona aende kwa Bimdoe akamwelezea aliyokuwa yamejiri. Alimkuta Bimdoe akiwa anatwanga twanga dawa kwenye chombo kilichokuwa kinaonekana kama kinu. Mkuu, kuna jambo nilikuwa nahitaji unisaidie. Sihitaji kusikia lolote mpaka nikashuhudia mlichoniambia. Sipendi kufanya kazi na watu waoga mimi. Ujasiri wa kukaa uchi kwenye biashara na kuvuta wateja mnao, lakini kazi hakuna. Mnadhani itakuwaje sasa? Wakuu wanataka kazi. Alizungumza vile Bimdoe na kisha akaingia ndani na kumwacha mzee Kauzu nje. Mzee Kauzu akapita ukutani na kutokea mbele ya Bimdoe, akamtazama tu bila kuzungumza jambo lolote lile. Nimesema kwamba toka, nitawaita mwenyewe. Bimdoe alizungumza vile kwa ghadhabu. Aligeuka na kisha kukutana uso kwa uso na mjukuu wake. Bibi, kwani unazungumza na nani? Alikutana na swali kutoka kwa mjukuu wake. Akamnyosha kidole na kumpiga kidogo kisogoni. Swali likaisha pale pale. Mjukuu akawa amesahau kabisa kile ambacho alikuwa anauliza. Ah, umetoka kucheza eh? Bimdoe akamuuliza mjukuu wake swali hilo. Ndio bibi. Nenda basi ukaoge alafu uje tule mapapai eh? Bimdoe alizungumza bila akiwa anatoka na ungo wenye mapapai mawili nje. Mzee Kauzu aliyekuwa nje akaondoka kinyonge kuelekea kwake akiwa amejawa tu na mawazo. Usiku mara baada ya maandalizi aliyomridhisha Bimdoe, alitoka kwa kupaa hadi mtaa wa Bima Juu. Alielekea mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa ameambiwa kwamba imeshindikana na walishindwa hata kuingia katika nyumba za jirani. Alielekea kwa mtindo wa kurukaruka huku akiwa anapunga usinga. Alipokaribia akaona upanga mkali sana mbele yake bila kuonekana mtu aliyekuwa ameushika. Akaupuuzia, akajipaka dawa upya na kisha kutaka kuingia ndani. Akamwona ndege mkubwa akiwa amejitanda kufunika nyumba ile. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda.